You very much, Coach Oscar Mirambo. Your team, the first time you met with Ethiopia, it ended 2-2. Today, to decide who finishes third, you lost 2-1. What can you say basically about this match today, and what does your team pick out from the two games that you've played with this Ethiopian team?
First, it was a good game of football.
And Swahili as well, eh?
Yeah, to watch. If at all you are in a neutral ground, but if at all you are in either of the sides, the pressure is always going to be up. It's the game that was decided by individual errors from my players. We made two errors on the first half, and we were punished. So that's a very big lesson for us. I'm trying to have the consistency, having what we call the space awareness, knowing where you are and where is the opponent, where is the ball, something like that. So always it's a curve, it's a learning curve, and therefore we have picked a lot from this tournament, and therefore we're going to go back home and try always to make sure that we improve on the area that we need to improve.
Swahili.
Ni mechi nzuri kwa mtu anayeangalia kutokea kwenye neutral ground kwa sababu mpira umechezwa vizuri. Tumeadhibiwa kwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Tumefanya makosa mawili kwenye first half na tumefungwa magoli mawili. Pengine ni somo kubwa ambao tunatakiwa kuendelea kuhakikisha kwamba vijana wetu wana improve, hasa kujua vitu vitano unapokuwa uko uwanjani. Maanake ujue wewe uko wapi, mwenzio yuko wapi, mpira yuko wapi, mpinzani yuko wapi, lakini pia nafasi ambayo unaweza ukaitumia kucheza mpira iko wapi. Ukipoteza tafsiri hayo mambo matano, mara zote inawezekana kabisa matukio mengi yakawa yanakusurprise, na kama utachelewa kureact unaweza ukaadhibiwa kama ambavyo tumeadhibiwa sisi leo. Development ya timu yetu, tunafurahi kwa sababu kuna wachezaji wengi wapya ambao wameingia kwenye senior women national team. Ikumbuke kwamba tunakosa takribani wachezaji saba ambao ni first teamers, lakini kuwapa nafasi hao ambao tumewapa nafasi na wao kucheza kwa namna ambao wamecheza kwetu sisi ni plus kubwa, kwa sababu tayari tuko tuna grupu ya under 17 kwa maana ya timu ya taifa, tuna grupu ya under 20 ambayo inajitegemea, lakini pia sasa tuna senior national team ambayo unaweza ukaona kwamba tuko kwenye uelekeo ambao tunauhitaji. Matokeo ya mechi na matokeo ya shindano mara zote yaweze kukufurahisha hata kama unajua kwamba pengine uko na timu ambayo unatakiwa kuendelea kuidevelop. As long as umekuja kwenye mashindano unatamani kushinda shindano. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho tunajaribu kukiangalia kutokea kwenye hiyo aspect ni namna gani tunaweza kuendelea kuintegrate hao wachezaji kutokea kwenye timu za vijana sasa kuingia kwenye senior national team. Ni project ya muda mrefu, ni project ambayo mpaka sasa hivi inaendelea vizuri sana na tunaamini kwamba tutaendelea kuyafanya yale ambayo tumeplani ili mwisho wa siku sio tu kukosekana kwa wachezaji watano, wachezaji saba tuweze kuteteleka. Kwa hiyo ni process, na kwa sababu tunaamini kwenye mchakato, ni swala la muda kabla hatujaanza kuyaishi matamanio makubwa ambayo tuko nayo kama nchi. Lakini kujibu kwa aspect ya pili, kama mkurugenzi wa ufundi, shindano limekuwa shindano zuri, limekuwa shindano zuri kwa sababu ukiliangalia kutokea kwenye hiyo engo ambayo unaisema, unaliangalia shindano kwenye maeneo manne, maeneo makubwa. Unaangalia development ya mchezaji mmoja mmoja, unaangalia development ya walimu ambao wako na hizi teams, unaangalia development ya waamuzi, lakini pia unaangalia development ya organizers wa shindano, wame organize vipi, mambo yanaendaje kwa ujumla wake. Katika maeneo mengi tunafanikiwa katika maeneo mengi, lakini ni lazima wote tufahamu kwamba eneo ambalo liko very delicate, hata kama maeneo mengine yote yanafanya vizuri, ni eneo la uamuzi. Kwa kama uamuzi unaweza ukawa na mashaka, bila shaka hauwezi pia kupata picha nzuri ya kuona kwamba development ya wachezaji ikoje, walimu wao wanafanyaje kazi, lakini pia hata watawala kwa maana ya uratibu wa shindano wenyewe wanafanyaje, kwa sababu mwamuzi yuko kwenye center ya hizi activity zote. Kwa hiyo niseme hayo maeneo mengine yote I'm very much satisfied. Tunaweza kuona Sudani ya Kusini namna ambavyo wanakuwa, tumeweza kuona Zanzibar namna ambavyo wanakuwa, lakini pia hizi timu ambazo zimeingia nusu finali ni timu ambazo tulikuwa tunatarajia kwamba zitakuwa zina quality na hawajatu prove wrong. Ndio maana timu nyingine zimecheza mshindi wa tatu na timu nyingine zinaenda kucheza finali. Kwa hiyo wito mkubwa na sehemu kubwa ambayo sisi wana Afrika Mashariki tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunafanya kwa usahihi ni hapo kwenye nuclear ambako ni kwenye eneo la uamuzi, kwa sababu tunafahamu nini ambacho kimetokea kwenye nusu finali zote mbili. Maneno mengi ambayo unaweza ukayaongea, lakini mwisho wa siku kosa moja au makosa mawili ya makusudi au ya bahati mbaya ambayo mwamuzi anayafanya Yanashindwa kutoa nafasi kutafsiri kama wachezaji wamedevelop au kama walimu wa hizi timu wamedevelop. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna take away kubwa kwa sisi CECAFA ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna consistency especially kwa waamuzi, kuwasaidia kwenye maeneo ambayo wanatakiwa kusaidiwa. Eneo ambalo wanafanya makusudi, sasa pengine tunatakiwa tuangalie labda tutumie matibabu ya jino, kwa sababu mtu akiwa anaumwa jino, jino linang'olewa. Na muda mwingine CECAFA wanatakiwa kuangalia pia kwamba timu ambazo zinakuja kwenye haya mashindano ndo nchi ambazo zinatoa waamuzi. Nafikiri ni muda umefika, wanatakiwa kwenda nje ya boksi, kwa sababu kuna nchi nyingine ambazo timu zao haziji kwenye shindano lakini zina waamuzi wazuri. Sasa kama tunataka kudevelop mpira kwenye zoni na aspect ambazo tunadevelop ni hizo nne, maana kwa kuto kuwa involve wao kwenye haya mashindano, maana hatuwatendei haki na mwisho wa siku tutaendelea kuwadumaza. Kwa kama nitakuwa na maneno mengi ya kusema, pengine hiyo ndio take away ambayo nimekuwa nayo kwenye haya mashindano kwa ujumla wake.
Kikosi chako kwa ujumla unakizungumziaje upambanaji wao?
Basi Massive kama ambavyo nimesema kwamba wasichana wanaendelea vizuri, ni timu ambayo imekosa wachezaji takriban 7 ambao ni first teamers. Wachezaji wengi ambao wamekuja ni wachezaji ambao wanapata call ya mara ya kwanza kwenye senior national team. Ni wachezaji ambao wamekuwa kwenye timu za under 17, of course wachezaji wamekuwa kwenye timu za under 20. Competition level kwenye senior ni tofauti sana na hizo groups nyingine ambazo tunazizungumza. Kwa hivyo kwetu sisi ni jambo zuri kwa sababu tumeweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kufare kwenye top level na ambao hawawezi kufare ni jukumu ambao tuko nalo sasa kurudi kuona ni namna gani tunaweza kuwasaidia kuendelea kukua ili mwisho wa siku waweze pia kuperform vizuri kwenye mashindano, especially kwenye level kama ambao tulikuwa tunacheza wakati huu.
Okay, coach.
Kocha, tunaelekea hatua ya fainali. Umemaliza hatua yako ya mshindi wa tatu kwa level yako ya technical director. Ni mchezo wa aina gani kwa timu mbili ambazo zimequalify kuingia kwenye hatua ya AFCON na imetuonyesha kwamba hawakutinga katika hatua ya AFCON kwa bahati mbaya? Tutegemee fainali ya aina gani majira ya saa 9:30 alasiri?
Fainali ambayo tutaenda kuiangalia itakuwa ni fainali ambayo haina ufundi mwingi, itakuwa ni fainali ambayo ina matumizi mengi ya nguvu, itakuwa ni fainali ambayo itahitaji watu wakimbie umbali mrefu kwa muda mrefu. Hakuna kitu kikubwa sana ambacho nakitegemea kutokea kwenye tactical point of view. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kinaenda kuonekana kwenye hii fainali ni matumizi makubwa ya nguvu, kukimbia kwa muda mwingi, kupiga mpira na kukimbia. Kitaalamu wanasema ni power play, ndio kitu ambacho kinachoenda kuamua fainali ya jioni, na mashabiki kwa namna moja ama nyingine, hicho ndicho ambacho kitaonekana kwa sehemu kubwa mpaka hapo ambapo timu moja itakuwa ina matokeo itahitaji kuanza kumanage game. Kumanage game maana yake tunatakiwa kucheza, lakini kwenye kick off obviously kutakuwa kuna mikimbio mingi na kupigaji mpira kwa kujaribu tu kwenda kwenye goli la mpinzani.
Baada ya hapa mmemaliza, nini kinafuata kwa Tanzania kwa maana ya safari na mambo mengine?
Tunatarajia kuanza safari leo. Hatuna muda sana wa kupoteza kwa sababu timu ambayo tunaizungumza muda sio mrefu sana. Tunatakiwa pia kuanza kufanya maandalizi kwa ajili ya qualification za Olympic, na kama hivyo ndivyo manake kuwahi kurudi nyumbani, manake unatoa muda pia wa vijana kupumzika kabla hatujawarudisha tena kambini kuanza kujiwinda na hiyo level ambayo tunafikiri kwa sasa ndio level ambayo inatuhusu sana kuliko hizi level ambazo tunacheza kwenye mazingira ambayo tuko nayo.
Tanzania national team two times in this competition. The Tanzania national team is a strong team, but we try to fill the gaps that we see with the last time game. So today we can win easily.